Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language, na katika video iliyopita tuliweza kujifunza aina mojawapo ambayo HTML5 imeitambulisha ya kuweza kuchukua date kutoka katika form, kumwezesha user kuingiza date kwa urahisi kabisa, ambapo HTML5 imetuletea value hii ya date katika attribute ya type. Tuliweza kufahamishana tukaoneshana katika video iliyopita, lakini katika video hii ya leo nitakwenda kukuonesha na vitu viwili ambavyo vimekuja katika HTML5 ambavyo vimekuja kutuwezesha sisi kuweza kutengeneza input ambayo itaruhusu email, itapokea email kutoka kwa user katika form zetu na vile vile URL. Ni rahisi sana kuweza kutengeneza, just zinabadilika katika attribute hii ya type, instead ya kuweka date kama tulivyofanya katika video iliyopita ama text katika video zilizopita, basi tutaweza kuweka email na URL. So moja kwa moja acha twende tufanye kwa vitendo ili tuweze kuelewana vizuri kile ambacho tunakusudia kufahamishana. So moja kwa moja nitatengeneza faili nyingine hapa ambayo mimi nitaiita, kwa vile tunaenda kujifunza input za aina mbili, mojawapo ni ya kuingiza email, lakini nyingine ni ya kuingiza URL. So mimi nitaandika hapa email, then nitaweka underscore URL then dot html. Nadhani inatosheleza. Nita click enter, then baada ya hapo nitaweka HTML skeleton yangu kama kawaida, then nitaipa katika title jina ambalo linasomeka HTML5 then email and URL input. Okay. Then baada ya hapo acha tutengeneze simple form za kuweza kufahamishana vitu viwili hivi, ambapo tutaanza na element yetu ya form inakuwa na opening tag na closing tag, bila kusahau attribute zetu action na method katika opening tag ya element yetu ya form. Then baada ya hapo acha tutengeneze sasa simple paragraph ambayo hii itabeba maelezo please enter, ingiza your email, email yako. Okay, simple paragraph tu ambayo itahitaji user kujua kile ambacho atahitajika kuingiza katika hii input inayofuata hapa, ambapo tutaandika input. So katika type, instead ya kuweka text ama kuweka date zile ambazo tumezizoea ama password, leo tutatumia email. Then tutaweka name kama kawaida, tutaipa email. So tutafunga input yetu na then itafuata input ya button ya kuweza kusubmit ambayo tutaita tu input element yetu, type itakuwa ni submit. Okay, simple. Then value itakuwa ni submit. Then baada ya hapo acha tuifunge bila kusahau to save control S, na wacha niweze kuifungua katika browser yangu hii file yangu ya HTML ama page yangu ambayo nimeitengeneza. Nitakuja katika file explorer yangu kama kawaida, hii hapa email underscore URL, nita double click, itafungua katika browser na inaonekana hivi. First ime display paragraph, please enter your email address. Ikaja input box yetu hapa katika hii fomu yetu na submit button yangu ambayo nimeitengeneza imefuata hapa mbele. So hapa user atakuwa na uwezo wa kuingiza text, lakini katika uingizaji wake wa text itamlazimu lazima afuate ile format ya email, na hapa pia hii inasaidia katika validation ya form zetu. So unapotumia aina hizi za value katika attribute ya type kama email ama URL, inamwezesha user ama inamhitaji kuingiza email, na kama ataingiza kitu ambacho hakipo katika form ya email ama format ya email, basi itaweza kuleta warning. Kama hapa nimeweka kasa yangu inasoma please include an at. Nadhani hii alama ya at tunaifahamu, ambayo inapatikana katika takriban email zote ambazo tupo nazo, zile ambazo zinatumia Yahoo ama Gmail, zote zile basi zitakusanya hizi at, kwa lazima hii ikuwemo. So hapa nikisubmit mimi itaniletea warning, please include at in the email address. Lakini nikiandika hapa Mohamed Hafidh, nikisubmit pia inahitaji niweze kuinclude hii alama ya at. Kwa moja kwa moja nitaweka at, Na nikisubmit sasa hivi bado inakataa, inahitaji dot. Kama unavyofahamu katika email kuna kuwa na dot ile, kwa hiyo @gmail.com. Kwa hiyo dot na at inaangaliwa, inazingatiwa katika input ambayo utaweka katika attribute ya type email. Basi ukisubmit hapa inakubali fresh, kwa sababu tumetumia format ambayo inaruhusu katika email ambayo ni ile alama ya at na dot. Kwa nimeandika Mohamed Hafidh@gmail.com, na hapa moja kwa moja hii ipo katika format ya email na itaruhusu, itapokelewa na kuweza kusubmitiwa hii fomu yetu. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii aina ya email katika attribute ya type na kuweza kuvalidate HTML form yako na vile vile kuweza kumruhusu user kuingiza email katika input field hiyo. Instead ya kuweka text tu hivi akawa anaingiza kile ambacho anajisikia, una uwezo wa kumcommand kuweza kuingiza kitu ambacho kipo katika fomu ya email. Then validation nyingine kama za kina JavaScript na katika server zitakwenda kuangalia vizuri zaidi kile ambacho kinaingizwa. Lakini pia ukiachilia hiyo email, nimekuambia kuna hii URL ambayo pia inabadilika hapa tu katika type. Instead ya kuweka type ya email unaweka tu URL. Kwa hiyo hii itakwenda kuangalia format ya URL, ile link ambayo itaingizwa hapa. Je, ipo katika URL format? Kama haipo katika URL format italeta error, please enter a URL. So hii itasaidia hata katika validation ya fomu yetu. So hii pia inasaidia katika validation kama hivi ambavyo unaona hapa. Kwa lazima aweke format ya URL katika hii input field. So nadhani umeweza kujifunza jinsi gani HTML5 imeleta utofauti wa hizi attribute value mbalimbali katika form control zetu, na hii itakusaidia wewe katika kuchukua zile data katika form zako kutoka kwa user. So nadhani umeweza kujifunza vitu vingi katika video hii. Kama kuna maswali, una maoni yoyote, unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment na nikaweza kupita nayo nikaweza kukujibu. Na tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine. Bado tupo katika HTML language, na hivi vitu kama hizi attribute value kama hii ya email na URL, sometime kuna browser haziitambui hizi browser za zamani zile. Kuna browser za aina nyingi. Hii ninatumia mimi ni Chrome, na Chrome ambayo naitumia mimi inaitambua hii, lakini kuna zile older versions za browser unakuta bado HTML5 haijaweza kuendana na hiyo browser. Kwa hiyo inakwenda kutengeneza just input box tu ya kawaida ambayo haizingatii issue nzima ya kutake email ama URL. So tukutane katika video ijayo, tutakuja kujifunza kitu kingine. Asante sana.